Umesikia? Hii maisha inataka ujitolee, yani ujikae tu vile unataka. Umesikia? Eh. Sio kukaa kaa hapa kushinda kitu bana. Sasa unajua ile life haitaki stress, hizi nataka mambo salama kabisa dada.
Haya, sasa ni ndugu zangu, ningeomba kuwasalimia we, na bado tu unapiga pigi nani, mtumishi wa Mungu akiwa uko hapa.
Mimi
Habari yako?
salama bana. Sema dadangu.
Ningeomba kuwahubiria, nimetoka mbali.
Mhm.
Mimi nakuanga kwa hii dini inaitangwa ya Washahidi wa Yesu, sijui mnaitwa Washahidi wa Yesu.
Mm. Ati washahidi.
Eh, tumeona Yesu tukamshahidi, tukatoa ushuhuda, tumeona Yesu, tunatoa ushahidi kwa wengine.
Washahidi wa nini? Shahidi ni nini?
Shahidi ni kumaanisha umeona na ukaguza na ukaonja, wewe ni shahidi wa Yesu. Kwa hivyo
Sasa umeonja nini? Shida si hatujui ni nini utaonja.
haya, unaona neno la Mungu linatoanga mpaka watoto kwenye wametoka. Mnaona hawa watoto hata sijui kwenye wametoka, wamekuja wenyewe, na nyinyi mko hapa mnatenda tu dhambi. Sijasema kuvuta sigara ni dhambi, lakini ningeomba tusikizane kwa dakika chache ili niweze nikawahubiria. Kwa kwanza nataka kuelezea hii kazi ya Mungu ni ngumu. Sasa hii nimepita huku, nimepita huku, nimeenda nikiingia manyumba za wenyewe nikiwaomba kuwahubiria, hawataki. Mtu hata anakuona, amekuona hivi umeshika Biblia, anafunga mlango anaingia ndani. Ningeomba tu tafadhali, ndugu zangu, mnisikize.
Sasa wewe unatakaje sasa? Wewe unatakaje?
Kwa sasa hii mimi ningeomba niwahubirie
Tuwahubirie nini sasa?
neno la Mungu kutoka
Najua dada, sikiliza nikwambie. Najua mambo zingine watu wanajiingiza, wanajifanya ni watu wa Mungu, kumbe ni watu tu wenye wanatembea tembea huu mtaa kutafuta chakula ya kukula.
ndio. Hapana, hata ukiangalia hivi unaona mimi ni mtumishi wa Mungu kama nilivyovaa.
Mm.
Naomba tafadhali muache kupiga hiyo kitu tafadhali, tafadhali, tuweze tukasikizana.
Hatutaki mambo dada, hatutaki kutuharibia mambo raha yetu.
Unajua neno la Mungu, unajua hii ni kujitolea hii
Kwanza neno ni nini sasa? Neno ni nini sasa? Neno ni nini?
neno la Mungu, unajua hii ni kujitolea hii.
Mungu wenyewe ni nani?
Mimi niliamka asubuhi, muumba wako mwenye alikuumba anaitwa Mungu.
Sikiliza nikwambie dada. Hey, wewe umewahi sikia Mungu ni nani?
Hata ningeomba niketi juu, hata nyinyi hamniambii niketi juu hamtaki kuhubiriwa kabisa.
Yanasemaje?
Wacha niketi,
Sasa mambo ya kuhubiri ni nini? Najua sasa wewe ndio wa kwanza kukuona hapa, hata mimi sijakuona, yaani sijawahi kuona hapa.
ningeomba niketi. Nimetumwa na Roho wa Mungu, na hata huyo Roho kwa sahi tunaongea hapa ananionyesha nyinyi watu mnafaa mrekebishe kwa njia ambayo mnaenda, mienendo yenu haifai.
Roho ya nini? Haifai kwa nini? Hatuendi hivi kivipi?
Hata sahii unaniona hapa, siku ati nimekuja hapa kwenu, nilikuwa nimetumwa na Roho wa Mungu mahali kwingine, lakini kwenda kufika hapa Roho akanionyesha ninafaa kuwaongelesha, mnafaa mubadilishe mienendo zenu.
Na nani? Roho inatumana, roho inatumana.
So ningeomba
Wewe amka uende zako bana, acha kutusumbua akili bana. Unatupima aje sasa?
tu, mimi hata sitaki pesa, sijakuja hapa.
Hatutaki kupimwa dada, sikiliza nikwambie. Usije kutuharibia raha zetu hapa, eh? Ati ukuje utuambie ati roho imekutuma. Roho gani?
Sasa nyinyi watu hapa duniani mnataka aje?
Kwani hakuna mtu hana roho yake?
Mimi nikatumwa na Mungu nikajitolea nikaacha kazi zangu nikuje niwahubirie. Ndio nyinyi hao mmekataa kuhubiriwa.
Hivyo wewe uko na akili vizuri, unaacha kazi zako alafu ukuje utembee.
Niwahubirie, lakini huyu mwenzako amenyamaza, ni
Vuta ndugu yangu kitu hakuna hii.
kumaanisha angetaka kuhubiriwa akuje kuokoka.
Sikiliza nikwambie dada. Sikiliza nikwambie. Sai umetupunguza, yani umekuja kutuharibia raha yetu. Mahali tupo sai, tuko hapa kuja kupumzisha akili yetu, alafu wewe unakuja kutusumbua tena.
Unajua saa zingine hata hii kazi ya Mungu wakati mwingine hata mimi nasikiaga kuchoka.
Acha kutusumbua bana.
Mungu saa zingine hata ni kama majaribu ananipeaga mimi. Juu kila wakati ninaenda kuhubiri.
Majaribu gani? Majaribu gani?
Nakuja kuhubiri wenye nahubiria hawasikizi, hawataki kuniona kabisa. Sasa mimi nitafanya aje? Si hata mimi itabidi nikae maisha yenye mnakaa juu sasa kama hamsikizi ninafaa nifanye aje? Nikae maisha yenye mnakaa basi.
Hiyo sasa ndio inafaa. Kitu kaa hiyo bana.
Juu hata mimi sasa saa hii
Kitu kaa hiyo, yes. Fanya hivi, fanya hivi. Kama wewe pia unataka kugonga kitu, Tuna tuko nayo.
Na sijawahi vuta sigara tena.
Nauzanga. Si nitakupea wewe. Wewe vipi? Unajua sasa hii life inataka mtu akae asiji kusumbua na maisha sana. Achana na mambo ya hii maisha. Hii maisha ukitaka
Juu hata mimi sasa nimeshangaa, nimezurura, nimefika kila mahali. Hii mguu yangu hakuna mahali haijafika. Lakini watu hawanisikizi, nitafanya aje?
ona sasa.
Nitawalazimisha kuokoka? Siwezi walazimisha. Sasa hata mimi itabidi nikae kama watu wengine, kama ni biguni wenye wachache wataenda, tutaenda wachache, wenye hawataenda shida yao.
Sikiliza dada nikwambie.
Juu hata mimi nimechoka.
Hii maisha haitaki stress. Sikiliza nikwambie. Maisha haitaki stress. Stress. Ukipata maisha watu wanaendelea, wewe pia kubali uishi hivyo hivyo.
Hivyo ndo itabidi.
Hivyo ndio inabidi.
Ukienda kwa Islamu kaa kama Waislamu.
Si ndio?
Ukienda
Ukienda mahali watu wanaenda na kichwa, wewe pia enda na kichwa.
hata mimi nipatie hoja.
Ukisikia watu wanaenda na macho, wewe enda na macho. Nasikia dada? Ah. Wewe shikilia kitu bana. Tena na mambo ya neno. Neno ni nini? Neno. Neno ni nini sasa? Neno. Ti neno. Imetumwa na roho. Kwani wewe una roho?
Sasa hii ni sigara ama ni bagi?
Hii ni bangi dadangu.
Mnataka tu niende wazimu nyinyi.
Hii ni bangi. Hatuko hapa kwa ajili ya kusumbuliwa na watu.
Lakini mjue neno linasema kufurahia ni wenye watakaa kama watoto wadogo au watoto wachanga. Kwa kuwa waangalie hawa hata dhambi hawana hawa.
Watoto wadogo hapa. Kwanza hawa ni wapi hawa? Kuna mtu ana sandi?
Watoto wanatoka tu na huko wanakuja kusikia mhubiri amefika mahali hapa. Lakini sasa ona ni mimi ndo huyo ninaaguka. Lakini sio kupenda kwangu. Si kupenda kwangu. Maisha ni gumu. Nyinyi watu hata mhubiri hamsikii, hata afadhali kukaa hivyo venye mnataka.
Sikiliza.
Sasa naomba nisaidie hiyo kiberiti.
Ukituona tuko hapa, sikiliza. Ukiona tuko hapa, hatuja kukuja hapa kwa ajili ya watu. Sisi tumekuja kwa ajili yani ya stress zetu. Tumekuja kupumzisha akili hapa. Sio kusumbuliwa bana.
Lakini
Hatupendi
enyewe maisha inataka uigoge free mode.
kitu kaa hiyo bana.
Sasa lakini msipatie watoto bagi tafadhali.
Sikiliza nikwambie. Mambo ya saa hii.
Msiwafutishe bagi tafadhali.
Mambo ya saa hii haitaki stress. Umesikia? Hii maisha inataka ujitolee, yani ujikae tu vile unataka. Umesikia? Sio kukaa kaa hapa